Mwaka jana kati hapa ngao hapa tumefungua bismillahir rahmanir rahim, wakapigwa moja, wakatoka na matarumbeta pale wanaimba tumezishusha goli 5. Sawa bado. Kwa hiyo usianzie mbali, mfano wa karibu ni huu. Kwa hiyo wao wametuambia kuna kitu kibaya tufanya, na huyo bwana mdogo mwingine akasema kwamba yeye anakuja kufanya mambo yake. Kwa hiyo tutasubiri wao walichokuwa nacho wafanye. Sisi tunawasubiri pale tujue kwamba sisi Yanga tumejiuliza pale kwenye moyo tunaweza kupandisha au tutaishia pale pale. Na wao watakuwa wamejiuliza. Kwa hiyo tutakutana pale.
Lakini hauoni kama hiyo ni
Mkiwa mnaenda kuwahoji, waambieni Yanga wanasema msibadilishe maneno. Yaani msianze kujifanya kama ndumila kuwili. Watu leo mko hivi, kesho mko hivi. Wabakie pale pale kwenye ubaya pale. Neno hilo litumie sana, tumelimisi pia. Maana mimi silisikia muda mrefu ile kauli. Wiki hii sijasikia mtu akitamka hilo neno.
Baya baya ubwela.
Nini?
Baya ubwela.
Sijasikia wakitamka. Naona tu Yanga timu kubwa.
Kwa Ali Kamwe hujasikia neno hilo, Ali Kamwe hujasikia hilo?
Yanga inatisha eh.
lakini Ali kwenye hapo hapo hauoni kama pengine ni wake up call, kwa sababu mmeanza 5 mkaja 2 mkaja 1 la Maxi Nzengeli.
Ah, Ali Kamwe bwana, acha maneno haya.
Kama unavyosema walishangilia, hauoni kwamba pengine wanakwenda kumaliza?
Make zinashuka hizo.
Hata kwenye ligi ilianza 1 ikaja 4. Wewe unasema wake up call to hook. Hata kwenye ligi ilianza 1 1 4.
Kwa kama ukiangalia upande wa A waangalie na B.
Ndio nakwambia ni wake up call kote kote hizo she. Bana, naombeni ujumbe wangu mkutana nao.
Yatosha.
Waambieni Yanga wamemisi lile neno.
Baya ubaya.
Litumieni sana, wasijifanye kama wandumila kuwili washa change direction.
Neno la ubaya ubwela.
Tunataka tuwasikie wakitamba. Walipokuwa watuambia kwamba kuna kitu kibaya wametuandalia, tukione. Sio wanakuja sasa hizi wanasema Yanga anatisha, tunamtisha nani sisi? Sisi hatujui kweli kama walivyosema waje.
Msemo mwingine sasa tunawakaanga.
Wanasemaje sasa hivi? Ndio sasa nitakuwa waongee kwa sauti. Yaani kama wanataka kumkaanga Yanga waongee kwa sauti, wasifiche fiche pembeni huko.
Watawakaanga.
Masisi Yanga hata sisi Yanga tunajua sisi tutasifiana wenyewe kwa wenyewe. Hata kusifiwa na mtu. Tusitasifiana wenyewe, sisi Yanga ni bora tutaambiana wenyewe. Wewe mtu mwingine endelea shughuli zako, usiwe ndumila kuwili. Pelekeni salamu. Waambieni Yanga wamemisi ile neno lenu wiki hii. Endeleeni nalo.
Watasikia.
Wamelikausha kimya kama sio wao.
Ubaya ubwela.
Yanga inatisha wewe.
Ali,
Maswala ya maisha. Mkilikosa leo hamnipati tena mpaka tarehe 20.
tunafahamu Yanga na wachezaji wengi wapo timu ya taifa na mechi ya dabi inabaki siku chache tu.
Sajo.
Upo karibu na kocha. Kocha anazungumziaje ugumu kiasi gani kwake?
Kocha saa yupo. Kaondoka Sajo? Kocha yupo, kocha yupo Ulaya huko.
Wewe unazungumza naye lakini Ali.
Sasa kwa hivi kweli mambo ya dabi na sana kocha ni aseme hapo. Takuta nyie pale.
Tarehe 19.
Unajua nilichogundua, wenyewe waandishi ni sehemu ya watu ambao mnatumika vibaya mno kuwaingiza chaka wale watu. Hamwaambii ukweli. Sasa sisi mimi leo ndio na nyie hapa. Kikutana nao kwenye hizi hamasa zao, waambieni Yanga wanasema endelee na maneno yenu. Wayanga wanajua kama wao timu bora, wanajua kama wao timu kubwa, sio habari mpya. Waendelee na kauli zao. Sio nafika leo Jumamosi, Jumamosi ijayo nataka tukamneme mwali pale, maneno yanaweza kubadilika.
Nakupigia, nisubiri kwanza.
Tukubaliane. Jumamosi tunakula pilau, tunakula biriani. Yaani maneno yasibadilike.
Yuko mwanzo kabisa hiyo, mapema.
Mwanzo mwanzo. Alafu unahoji unajificha.
Hamna. Si hasa si hapo hamna watu wamenania.
Unaona hawa ndio wanakuja na maswali yao. Kama hojini hili.
Hapana.
Hoji uonekane. Ulitumwa wewe ubaya nini ulitumwa?
Hapana. Wao si ubaya ubwela.
Wanaongea wiki hii?
Yeah.
Hawajasema.
Pale kwenye press ilikuwepo amesema.
Wamebadilisha. Wamebadilisha moja kukaanga sasa. Ile imeacha ile.
Wana hiyo kuwakaanga, una ubaya ubwela.
Ile wameacha. Watumie sasa kwa pamoja. Ili tuwasikie vizuri. Mimi nimesikiza leo nimefurahi sana. Nikasema watu washaanza kudanki danki. Sawa tayari muda. Bana ndugu zangu asanteni sana. Mungu akijalia kheri.
Lakini kwa kumalizia kuhusu Mudathir Yahya,
Tukutane tarehe 19.
Amalize waandishi.
Tafanyaje?
Amini Farid Mussa Maliki na wale ambao kidogo walikuwa na majeraha muda
Faridi ameshaanza. Faridi bwana alhamdulillah, Faridi ameshaanza mazoezi.
Siku naingia huko.
Alikuwa na injury ikafanywa na operation ya goti. Juzi nafikiri Mkano kwenye media day nilimuona pale. Ameshaanza mazoezi, lakini sio program ya timu. Ni program kwanza ya kuanza kutengeneza utimamu wake wa kimwili. Akishafikia hatua kuwa kwenye program ya timu tutawajulisha.
70 na karibia mechi hiyo imekishaanza kuweka wazi mipango yao. Bila shaka mbona umeguna?
Na mipango.
Kwa sababu ndio hapo nyumbani wameanza kuweka wazi mipango yao kuhusu kuingia. Nikinukuu wewe kauli yako wewe kusema kwamba idabi wao wakija na kelele hawana bahati.
Nimewasikia leo wana adabu.
Au umewasikia?
Wallahi. Leo nilikuwa na drive tutakuja huku.
Umesemaje?
Rafiki yangu nani Sajo akawa na play baadhi ya clip. Nikasikia mtu anasema naona sasa timu kubwa. Yanga timu kubwa, mkubwa mwenzetu leo. Leo yani leo hii ndio mnaweza kusema kwamba Yanga timu kubwa, tunacheza na wakubwa wenzetu.
Ali Kamwe bwana.
Sisi hatujasahau jamani, kama tulivyoanza msimu tuendelee. Yaani asibadilishe mtu maneno. Eti saa hizi bado kwa wiki haka mtu anaanza Yanga tuwaheshimu, mheshimu nani? Kwa tuendelee vile vile tulivyoanza. So alisema si ubaya nini?
Ubwela.
Maneno mbona maneno yanabadilika?
Hayo ubwela. Nyie muogopi.
Waje. Yaani wasibadilishe maneno, yaani wasijishtukie. Walivyokuwa wanaongea mwezi wa 7, walifikiri dabi hii. Mwezi wa 7, wa 8, wa 9, siku ishafika. Kwa hiyo wasianze kuwa na wasiwasi, mara sijui mkubwa mwenzetu, sijui nini. Sisi tuna maneno yao yale ndio tunakwenda nayo, kwamba wale wamesema sisi hatufanya kitu kibaya, ndio tunakwenda kukisubiri tarehe 19 hicho kibaya tukione. Haya masuala kwamba Yanga timu kubwa, sisi tunajua Yanga timu kubwa, asibadilishe bali wasianze kutatarika. Maana nimeona nimesikia sikia leo wakubwa wenzetu sisi tena. Yanga inatisha wewe.
Ali pengine labda
Kulingana na mchezo wameweka wazi kwamba pia kingine ni kwamba wao wameweka wazi kuelekea mchezo huu watakuwa na mzigo kubwa la
Kingine
una Sana angekuwa angekuja huku na yeye.
mashabiki. Kwa upande wenu nyinyi, japo hampo nyumbani,
sisi jezi zimeisha.
kuna neno ambalo unaweza kuambia mashabiki wa Yanga Afrika kuelekea mchezo huu?
Mashabiki wa Yanga, mimi neno langu ni jepesi sana kwao. Sisi hatuende tarehe 19 na hizi mind. Mimi binafsi zinanikwaza sana hizi mind kwamba sijui mtu anayekuwa nyumbani anapata mapato sio na nini. Sisi Yanga kitu cha thamani zaidi kwenye timu yetu ni pointi 3. Ndio kitu cha thamani. Na hizi pointi 3 players hawezi kuzipambania kama sisi hatuko uwanjani. Yaani mimi ikinipendeza mechi yao hii, wana Yanga ndo wajae kwa wingi. Na ndo watajaa inshallah. Kama maneno haya yameshaanza mapema kwamba Yanga tuwaogope, wana Yanga tutajaa pale kwa wingi inshallah. Yaani wana Yanga watoe ile perception sijui kwamba hela hamna. Sisi twendeni Benjamin Mkapa tukashangilie. Yaani hichi ndio kipindi ambacho tuna timu bora kweli kweli, timu nzuri ambayo inahitaji sauti zetu. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, tarehe 19 wewe funga masikio kama sijui wanapata mapato, wewe funga masikio yako, chukua jezi yako, njoo Benjamin Mkapa. Njoo tuanikize pamoja.